Leo tuendelea kuyapata maelezo ya nyota zile 12 ambazo ametuandalia Mama Kavumo. Hakika makala zake hizi zitakusaidia sana kujifunza mambo mengi ambayo pengine huyafahamu. Lakini mbali na makala haya, nikukumbushe tu kwamba Mama Kavumo anatibu magonjwa sugu, anarudisha nyota mvuto, lakini pia anahakikisha kila sehemu ya biashara yako inakuwa yenye mvuto zaidi. Lakini kama matatizo kwenye ndoa yako yamekutawala sana, kwa maana kwamba ile nyota ya mapenzi haipo tena, basi Mama Kavumo anashughulika na hayo yote, tena kwa njia za tiba za asili kabisa. Hiyo ni habari njema sana kutoka kwake. Nikupatie tu mawasiliano ya simu kwa sasa, unaweza kumpigia simu kupitia 0712 94 44 34, 0712 94 44 34. Leo tunaitazama nyota ya Kaa. Hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Juni na tarehe 20 Julai, au wenye majina yanayoanziwa na herufi D pamoja na P. Asili yao ni maji, sayari yao ni mwezi. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumatatu. Namba yao ya bahati ni namba 2 na namba 7. Kawake anaitwa Gabriel na Jibri. Jini anayetawala siku ya Jumatatu anaitwa Murtaru, au jina la utano anamuita Abu. Herufi ya Jumatatu ni J. Rangi zao ni nyeupe, blue pamoja na rangi ya fedha, yani ile silver. Wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi zozote ambazo sio nzito au zenye uwiano wa rangi nyeupe. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi nyeusi. Rangi inayowapa uwezo wa kipato ni rangi ya machungwa na rangi ya dhahabu. Sasa kuna mambo muhimu sana wenye nyota hii wanapaswa yafahamu. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo yao ni kujirekebisha na tabia yao ya kusikitika sikitika na kunungunika. Ubora wa nyota hii ni uongozi. Maadili yao ni kung'ang'ania kuwa na uwezo mkubwa wa kihisia na kupenda malezi. Matakwa yao ni maisha ya kifamilia pamoja na nyumba yenye amani na maelewano. Wenye nyota wana hii wanapaswa washirikiane na wakina nani? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota za nge na samaki. Nyota za watu ambao hawaelewani nao ni nyota za punda, mizani na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya punda. Nyota inayomsaidia kuhisia ni nyota ya mizani. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya simba. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya nge. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya mbuzi. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya nge. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota mapacha na samaki. Wana kipaji gani wenye nyota ya Kaa? Kaa wana kipaji cha hisia ya kugundua mambo yanayotendeka, ikiwa ni pamoja na kubashiri mambo, kumwelewa mtu kwa undani na kujua jambo ambalo mtu anataka kulifanya au jambo litakalotendeka hapo baadaye. Tabia zao za kimaumbile na kimapenzi. Kaa ni watu wenye tabia ya hisia nzito, wapole na wenye huruma. Ni wenye dhamira ya ulezi na kuangalia au kuwahurumia watu wengine, hivyo inaonekana wazi wazi katika nyumba zao na familia zao. Upande mwingine ni watu ambao wanagubu, wakali, wenye kupenda kujishughulisha na wanajiamini sana. Ni watu ambao wanaweza kubadilika, lakini wenye msimamo na itikadi. Wanaweza kuwa ni wenye wivu mkali na wenye kupenda kudhibiti mapenzi. Wanapenda sana kuwa karibu na wanayempenda na kuonesha huba na upendo mkubwa kwao. Hakuna mapenzi ya nusunusu. Wanapenda sana kuwa na mtu ambaye atadumu naye milele. Watu wenye nyota ya Kaa bila ya kuwa na mpenzi hujihisi hawajatimiza lengo lao katika maisha. Hivyo basi huwa hawana raha. Ni wapenzi waaminifu na wanategemea wapenzi wao wawe waaminifu kama wao. Lakini kitu kingine ni wagumu sana kuachana na wapenzi wao, na inapotokea huwa hawaagi, wako radhi wao waumie kuliko kuachana na anayempenda. Tutazame wenye nyota hii ya Kaa katika biashara na kazi. Wenye nyota ya Kaa wanatakiwa wafanye kazi za utabibu kama vile madaktari au wauguzi, kazi za baharini kama vile mabaharia, kazi za hudumu wa chakula kama mahotelini, migahawani, kazi za kuhudumia watoto kama katika shule za chekechea, kazi za mabenki au kazi za mameneja, utumishi au kazi za kuandika. Lakini katika mtindo wa mavazi, mavazi yao yao ya kupwaya pwaya kama ni magauni yao ya kuning'inia, Nguo ziwe zinazobadilika badilika, mavazi yao yawe ya rangi ya fedha na rangi ya bahari, vitambaa vyao viwe laini na vyenye kutiririka, nguo za kike ziwe zenye marinda na blouse ziwe laini. Zingatia hapo eh? Kuna magonjwa ambayo yanawasumbua wa nyota hii ya kaa, na kila nyota kuna baadhi ya magonjwa huwa yanawakuta mara zote. Nyota hii inatawala njia kuu ya chakula kuelekea tumboni, mbavu, mfupa wa kidari, tumbo la uzazi, utumbo mdogo na utumbo au sehemu za kusagia chakula. Vilevile inatawala bandama na matiti. Maradhi yao makubwa yanakuwa maradhi yanayosababishwa na gesi, vidonda vya tumbo au kiungulia, au maradhi yanayotokana na mwili kuwa mnene au umbo kubwa. Kuna vyakula ambavyo wanapaswa kuvila, lakini pia nchi na miji ambayo nyota zao huko ndizo zinakuwa zenye mamlaka ama nguvu kubwa zaidi. Wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula na matunda yafuatayo ambayo ndiyo vinatawaliwa na nyota yao: mapeas, lakini pia kaa kama kaa au vyakula vya baharini na mboga mboga kama cabbage na salad. Lakini ili kupata mafanikio ya kinyota, wenye nyota hii wanashauriwa watembelee au waishi katika miji au nchi zifuatazo. Kuna mji wa New York nchini Marekani. Pale nchini Ugiriki kuna mji unaitwa Venice, au nchi za New Zealand na Scotland. Manufusho ya kaa ni ubani wa aina yoyote wa kawaida au ubani maka unaochoma siku ya Jumatatu kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Umejifunza? Kama umejifunza basi mtafute Mama Kavumo. Yeye ndiye atakutibia na kuleta mvuto wa nyota yako ambayo ilipotea. Mtafute sasa kupitia 0712 94 44 34, 0712 94 44 34.